Lazima sasa pia aende miaka 3, miaka 4, asafu kama mara mbili mara tatu ndio ataanza kujulikana national mzima, si ndio? Kwa hivyo Wakoli, we shall grow you as a politician, but right now wewe nyenyekea nyuma ya speaker na ndio utakuwa. Sisi tumenyenyekea, ndio naona tuko hapa. Lazima tushirikiane na kila mtu kama tunataka kwenda mbali. Sisi tunaombea kila kiongozi wa nchi, tunaombea rais yetu, tunaombea viongozi wengine wote. On Friday tutakuwa na watu wengi watakuja hapa. Even my party leader Raila Amolo Odinga amesema atakuja na wengine wote. Sisi watu wa Western tuko tayari. Mkisema sasa hiyo mandoli inatoka huko kwenu inakuja huku, we shall unite and be one thing, and right now we are already doing that. Unasikia? Leo wanasema katika Central Kenya, Michuki alisimama akasema anybody who will be against Uhuru Kenyatta will be the enemy of the Agikuyu community ama the Mount Kenya region. Na huko kuna kuanga na watu wengi wamesimama hata kura ya urais. Leadership is an investment. That's what mmeambiwa hapa wakirudia wakirudia. You invest in someone, amegrow, amefika hiyo kiwango, huwezi kumshukisha alafu ulete mwenye hata hajulikani. Si ndio? Saa hii Moses wekhala serikali kama umekaa yeye ako kwa hiyo meza. Musalia Mudavadi ako kwa hiyo meza.
Na tuache fitina. Kwa mwisho, Spika, ni kushukuru. Wewe umeshikilia viongozi wengi katika hii Western. Na kuna wale unachukua wakiwa vijana wadogo. Introduce the senator for Bungoma. Nikaona Wakoli, nikasema ule mtu alikuwa anawekanga posta ya Weta. Wacha Mungu akubariki kwa sababu wewe unajua kushikilia watu. Na mimi nataka kuambia huyu kijana ulileta Senate, anaelewa kazi ya Senate. Anaelewa mambo ya oversight, anaelewa mambo ya sheria, na unajua ulitusaidia. Wale maseneta ya pwani huko, unajua huko na Kiswahili mingi na maneno mazito mazito ya Kiswahili. Ikitulemea anatuchambulia. Anatuambia hii ni mnyambuliko wa vitenzi, hii ni msamiati. Nasikia kuna zingine inaitwa sijui tanakali za sauti. Ati Mandago ni mweusi giza totoro. Ai, nikasema kwani nitarudi nursery school? Kwa hivyo asante sana kwa kushikilia huyu kijana. Na niwaambie, ukikuwa na ndume kubwa lazima ukuwe na ingine ndogo. Watu napanga panga hii kubwa iende iende huko mbele, lazima tuanze kupanga ingine ndogo Bungoma. Na ndogo ni hii.